Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, chini, Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Nikijua mahali amemweka sasa hiyo zimesema.
Acha kuvutavuta mkono unaniumiza.
Nakwambia wacha kunilalia, unaniambia nisivute mkono na ni wewe unanilalia. Unajua hata naweza vuta huyu ama naweza kukaza kukaza.
Ah, unaniumiza wewe.
Jamaa, Jamaa.
Na ujinga. Acheni upumbavu nyinyi.
Hapana afande, hapana afande.
Sini.
Kwani mmeleta kupigana hapa? Wacha tutakosana na nyinyi mbaya sana. Ni ujinga kabisa. Hebu geuza gari twende. Wewe nani?
Ama nimalizie tu nyinyi hapa.
Tunaongea na wewe, unasikia?
Hapana afande.
Hebu niambie huyo
Nimalizie tu nyinyi hapa.
Hapana afande, usituue afande.
madamu tunaongea na wewe, unasikia? Nataka uniambie mahali ameenda. Mimi tutakosana na usione kama tumekuja hapa mchezo. Tafadhali. Hatujakuja hapa mchezo kabisa. Sawa?
Afande, then nimekueleza mimi nimekuambia the only place I
Na ndo nataka uniambie, nisikize, wewe umekuwa unaongea pale pale kwa muda na mmeongea mpaka pesa zimepeanwa, wewe ndio huyo umelipa pikipiki. Huwezi kuwa hujui kitu unafanya. Wewe unataka kufikiria mimi ni mjinga sielewi kitu nakuuliza? Mimi sijui kitu nakuuliza, naongea upumbavu, si ndio? Wewe nataka uniambie venye ametoka hapa, wewe unajua kila kitu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Niambie, wewe unajua kila kitu vizuri. Huyo madam mwenye mmekuwa na yeye, amekuwa mnaongea nini na ameenda wapi? Usikaa kama hujui kitu unaongea na nini, wacha nikwambie. Wewe usione kama mimi ni mjinga. Mimi ni wazimu nikuje nikupate pale nikushike.
Afande,
Yes sir.
nimepata mahali hiyo jamaa imeenda.
Oh, ameingia upande gani?
Hii mabati afande.
Sawa, siwacha nikuje hapa saa hizi.
Haya, harakisha, nimekungoja afande.
Sawa sawa.
Ni wapi ofisa?
Sasa itabidi tumerudi nyuma.
Okay. We, hii mission. Kwa ni mission ya Rambo bana.
Hebu niambie nani? Wewe unajua tusiongee na ujifanye kama wewe ni wazimu usikii kitu na kuongelesha. Wewe umekuwa pale, nimesimama pale masaa mengi sana nikiwa nawaona mmekuwa na discussion mko na yeye pale. Mmezungumza mkiwa na ule mwingine na hata ule mwingine unamjua vizuri. Sio ni officer? Wewe unamjua. Ni mlikuwa mnaongea nini?
Afande.
Mlikuwa mnapanga nini?
Afande, kusema kweli, hii mambo tulikuwa tunaongea tusi ati tulikuwa tunaongea mambo mabaya. Unaona? Kitu ya kwanza, kuna vitu zingine afande, si ati watu wakisimama pale wakiongea ama wamesimama kuna makosa wamefanya.
Na ndio mimi nataka nikuulize, huyo madamu unamjua aje? Unajua wewe unataka kujifanya kama uelewi kitu nakuuliza. Yes, mlikuwa mnaongea mambo yenyu. Ule madamu ndio nataka nijue ni nani kwako na venye mlikuwa mnaongea pale, mlikuwa mnapanga nini akakalia pikipiki akatoka na ni wewe umelipa. Wewe nikuulize, kwanza hebu leta hiyo namba yenye umelipia hiyo pikipiki. Leta hiyo namba haraka. Leta hiyo simu nionyeshe hiyo message.
Ah, vizuri. Pole afande. Acheni tusongee afande.
Songa.
Songa.
Afande, unaniumiza!
Nimesonga, nimesonga, nimesonga afande.
Hey, hey, unaniumiza!
Hebu leta hiyo namba.
Ngoja ngoja afande. Sasa mnaniuliza nini kweli?
Leta hiyo namba umelipa M-Pesa nayo haraka.
Kidogo tu.
Ofisa, tunaenda mbele.
Hapana, nilikuwa nataka kuchukua hiyo officer. Alafu tujue namna gani.
Na hakuna kenye mimi nimefanya. Mimi hata sijui mnaniuliza nini. Hakuna kitu nimefanya.
Hakuna kitu umefanya na nakuuliza ni nini kwa mnafanya na yule pale unaanza kuniambia vitu zingine.
Hakuna kitu mimi nimefanya. Okay, huyo ni manzi yangu.
Na nikuulize alikuwa anaenda wapi ndio nakuuliza. Okay, kwa hivyo ni sawa sawa sawa, umeniambia. Fanya hivi nani? Penduka. Officer, umemfuatilia ameingia, umesema ameingia kwa ile nyumba ya pale mbele.
Yes sir. Yeah, nimefuatilia yes sir. Kwa ile nyumba pale sir.
Oho.
Oh, sir.
Sawa, sasa twende mbele nani Samaritan? Twende mbele.
Hata si umeniuliza nimekuambia. Sasa kuna kitu kingine unataka kutoka kwangu?
Wewe wacha nikuulize, ni demu yako. Sasa nataka kumjua zaidi. Umempeleka wapi? Ameenda, alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda wapi?
Okay, to be honest, ameniambia tu kuna beshte yake anaenda kuona. Umeona? So mimi siwezi muuliza ati ni beshte mgani.
Mimi the only thing nimefanya tu as a boyfriend ni kumlipia nduthi, nimemlipia nduthi tu nani.
Haya, huyo mwingine mmekuwa naye, huyo mwingine ni officer mmekuwa naye pale.
Okay, the only thing
Mlikuwa mnapanga nini mpaka kuna pesa zimetoka pale amepeana? Mlikuwa mnapanga nini? Eh?
Ongea haraka bana. Hutazungumza?
Nitaongea afande.
Wewe nitamaliza wewe bana. Nitamaliza wewe.
Mlikuwa mnaongea nini naye?
Afande.
Wacha kunilalia, unalalia nani wewe?
Mimi afande sina ubaya afande.
Mlikuwa mnaongea nini?
Wewe nyamaza.
Oh, okay.
Ndio afande.
Wewe
Nitasema kile kilikuwa inafanyika.
Mhm. Ilikuwa ni nini mnapanga?
Okay, kulikuwa na deal.
Aha.
Kuna deal fulani tulikuwa nayo.
Ehe.
Ilikuwa kusema kweli, huyo mwingine ni askari.
Aha.
Na kuna deal ambayo huyo askari tujajuana naye saa hii.
Mhm.
Yeah, ni best yangu.
Mhm.
In fact mimi ndio nilimconnect na manzi yangu.
Mhm.
Manzi yangu alikuwa kuna deal ambaye anaendesha.
Mhm. Hiyo deal ndio gani sasa anaendesha?
So
Ehe.
sema mnafanya dili gani hapa?
hey, okay.
Si mimi afande.
Just give me time please.
Mnafanya dili gani na serikali?
And nipe muda wangu please.
Ehe, niambie alafu.
I'll explain everything.
Mhm.
Si mimi afande.
So
Tunaenda aje kabisa?
hiyo
Ingia hivyo, ingia na hiyo barabara. Ingia na hiyo barabara.
Ingia hapo. Ingia hapo.
okay, hiyo deal ya kuuza bone marrow.
Waingia na nini, nasikia story inaendelea hapa. Ingia gari haraka haraka tuende. Ehe.
So ilikuwa huyu amsaidie kudeliver vitu zingine zenye at least tutakuwa secured.
Mhm. Ehe, ehe.
So tukiwa secured ndio hata tukifanya shughuli zingine tusikue na any problem.
Mhm.
That's the only information niko nayo afande. Sina information nyingine kupita pale afande.
Afande.
Twende tu, twende pale mbele, usisimame kwa geti, twende pale mbele tujue venye tunajipanga.
That is it. Sina information nyingine ya kupita hapo afande.
Mhm.
Yeah.
Tuende kabisa mbele.
Fanda, unasikia hiyo story?
Afande nimesikia.
Kwa hivyo huyo ni suspect mwingine tumekamata. Unasikia vile ananiambia?
Afande.
Walikuwa na deal mpaka wamehusisha officer ndani kwa hiyo deal. Nasikia sasa wanasema huyo Lizi sasa wamekuwa na deal, wamepanga mpaka wamechukua officer, wamekuja wamemuingiza ndani, ni pesa. So umeona nimekiwa pale suliona.
Nashangaa kwani huyu madamu kona pesa ngapi?
Unaona ni pesa amepeana. Siona ni pesa amepeana. Kwa hivyo sasa huyu unaona amesema ukweli, amesema kwamba kuna vile walikuwa wanapanga deal. Nimalizie, ulikuwa unasema walikuwa wanapanga na officer mpe pesa ndio awasaidie na nini?
Okay, the only thing like akuwa anatupa information. For example, okay.
Officer mlimuita kufanya nini hapo?
Officer tumemuita ile wakati maybe tuna hiyo deal, manzi yangu akifanya hiyo deal ndio.
Sema mkifanya, manzi yako anafanya kazi aje alafu akuhusisha kama ufanye.
Ni kazi gani hiyo? Ni dili gani hiyo wewe?
Aha, niambie mlikuwa mnafanya ikawa?
Okay, hiyo kazi okay.
Wewe unastuka.
Afande mimi sina ubaya afande, hata sijamaliza kumeza, sijamaliza kumeza dawa.
Afande, okay, nipe tu muda niongee.
Niambie sasa.
Ndio huyo ofisa tumemhusisha pale, ndio ile wakati manzi yangu anafanya hizo biashara zake like akuwe safe, unaona, like kusikuwe na ile hata akienda mahali asikuwe na ile wasiwasi labda anaweza patikana na
Kwa hivyo kwa njia nyingine mmemhonga officer ayawasaidie kwa dili yenu.
yeah, to be honest.
Mnampatia pesa ili afanye nini? Avunje sheria akuja wasaidie nini kwa maovu yenu. Hivyo ndio mnamaanisha. Kwa hivyo yeye mmemhonga officer akuja wasaidie kuwawekea security.
But mimi okay, the only thing inaweza sema mimi ni ile tu nimesaidia manzi yangu kumpe mwenye anaweza msaidia afande.
Mhm.
Si hakuna kitu ingine mimi naweza sema tena husika nayo afande.
Na saizi ameenda wapi venye mmeachana? Si ni manzi yako amekwambia mahali anaenda?
Mi naweza kuambia tu ameniambia nenda kuona best yake, mimi nikaamua kumlipia pikipiki.
Hawezi kukuambia ameenda kuona best yako kama hajakuambia specifically mahali anaenda. Si ni kweli amekwambia na akakwambia anaenda mahali fulani? Kwani alikwambia anaenda tu, si amekwambia anaenda mahali fulani? Si kuna mahali amekwambia anataja akasema anaenda?
Okay, afande umenionyesha mahali wanafanya umeniuliza umeenda pande gani nikakuonyesha the direction. That's the only thing I know. Nothing else.
Officer, nimechukua namba ya ile pikipiki nimeona ikilipwa pesa, so yeye atatuambia kama ni simu, atatuambia ni wapi alikuwa amefanya nini, alikuwa amempeleka.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Si ni kweli?
Ni kweli sir.
So nataka nione venye nitafanya. Nataka nihakikishe nimeshughulika, nijue tupigie huyo simu, hata akikataa huyo nani atatuambia mahali amempeleka.
Yes sir.
Wewe nani, wacha nikwambie, kama hautasema ukweli, saa hizo uko mikononi mwetu, lazima ukubali kucooperate, uongee ukweli. Lakini hapa kama uongee ukweli, tunaenda kukosana mbaya sana. Kwa sababu tumekuwa pale, huwezi kuniambia haujui kitu inaendelea na umekuwa pale. Wakati kuna peano pesa, si umekuwa hapo. Kila kitu ilikuwa inaongelewa pale, umekuwa pale. So huwezi kusema ati wewe husiki. Unakosa kuhusika aje na ni demu yako na mlikuwa mnaongea. Wewe unafikiria nimekuja hapa masaa ngapi tukikaa na huyu officer tukiangalia ile kitu mnafanya? Si tumekaa hapo muda officer?
Tumekaa sana sana.
Alafu wewe unafikiria sisi ni wajinga tu kwa tunaona ile mambo yote mmepanga pale, mkisimama mkiongea mpaka ifike kutoa pesa, unapatia ofisa pesa na ndio mtoke hiyo masaa yote, unafikiria mimi sikuwa naona oh, huyo ofisa amefuata ule mwingine nyuma. Wewe wakati mimi nakuja kuchukua pale, huyo ofisa alikuwa pale ameenda kuchukua huyo, kufuata huyo ofisa mwingine. Kwani unafikiria sisi ni wajinga hatujui kitu tunafanya?
Lakini afande, si nimeelezea kila kitu.
Umeelezea lakini hujamaliza kwa sababu wewe kubali unafanya na wao kazi. Usiseme ati ni manzi yako anafanya kazi. Kwani wewe ulikuwa unahusika na si unajua kila kitu anafanya? Mpaka hata saa hizi umempandisha pikipiki bado ni kama mcommission, lakini unataka kunificha. Na ndio nakwambia usijifanye, usione kama wewe ni mjanja. Sasa officer, hii namba tutapiga ya simu.
Yes sir.
Unaona hii namba ya yenye nimepata hii ya huyu nini, kama atakataa kutuambia lazima Lizi tumshike. Lazima tuhakikishe tumepata hiyo namba tuongee naye. Hiyo haiwezi kutusumbua hiyo.
Afande, acha nikuonyeshe mali afande ameenda.
Okay.
Afande, lakini ujue mimi sijafanya.
Wewe Samaritan. Samaritan. Hawa watu wasitoke hapo ndani tafadhali. Unasikia?
Wewe Samaritan, hawa watu wasijaribu kutoka hapa.
Umesema ameenda wapi?
Eh?
Ameenda upande gani?
Umeenda hapa ndani afande.
Wapi?
Hapa ndani afande.
Ah. Sifanye hivi.
Okay.
Enda muite. Kama umemuona unaweza nini? Ameingia ndani.
Ameingia hata si tumemwacha huko hivyo.
Okay, sasa wameingia kwa hii plot.
Ameingia hapa kwa hii ploti.
Ah. Okay, hebu kwanza rudi kidogo. Nauliza iko na maana sana tumuone ama tumpee time nyingine?
Labda tumpe time.
Sababu tutakuwa tunachanganya mission ama tumuite tu. Tunaweza muita tu tuone kama tunaweza ongea naye, nijue ni lengo lake ni nini. Kwa hivyo saizi yako hapo ndani, ama nimpigie tu simu nimwambie niko hapa.
Unafaa unampigie simu, ya umtwist tu ile atokee, alafu tutamsoma tu pole pole. Tujue ako na lengo gani.
Fanya hivi.
Yes sir.
Sababu mimi hata ndiye ananijua sana na umesema ako hapo, acha nimuingie tu direct mpaka hapo. We kaa na hawa hapa.
Okay.
We, hawa watu wanaweza kunyongea hapo, acha huyo ofisa kaa hapa. Ingia hapo ndani.
Songa wewe.
Songa huko hao. Songa.
Fanya hivi.
Unafanya nigongwe wewe na wewe unakaa hapa kama umelalia.
Acha niende peke yangu.
Hapana, nani amekaa huko? Si ni wewe umekaa huko?
Hawezi kuachia kama
Kwani
We nyamaza bana.
mimi ndio nimemwambia ingilie gari hapa? Badala usonge na huko. Unasikia tu songa songa, utaki.
Na kwa lazima uambie usonge na wewe usonge tu.
Wewe kwani wewe uone akiingia pia wewe usonge?
Ah, acha hadi wewe. Wewe usiniletee hadi na wewe.
Nisikuletee kwa nini? Wewe usiniletee maneno, nisikuletee.
We mumeanza vurugu hapa ndani eh?
Hapana afande.
Mumeanza vurugu hapa.
Hapana afande.
Si ni huyu.
Ati ni nani? Huyu ni nani?
Tuliza, acha mdomo.
Unajua wewe kwanza wewe. Utajua hujui. Fanya hapa ati unaongea kizungu na wewe ni gaidi.
Bro, na tuheshimiana, unajua tu.
Kwani nakupea heshima ukule ama nakupea heshima upeleke wapi?
Tuheshimiana. Nimekuambia.
Nimewapatia last warning eh? Nimewapatia last warning.
Afande.
Yes sir, afande.
Huyo jamaa yuko hapo. Ni kama kutoka ametoka. Sasa sijui unaona tufanye aje? Sababu hata hakuna haja naingia tu. Wacha tu tuende.
Okay, oh, sawa.
Sababu hayuko.
Okay.
Haina haja tung'ang'ane na kitu yenye itatuwestia time ya mambo yake tutajua baadaye. Wacha tutoke tuende tu mpaka commission.
Okay.
Huyu jamaa tuonyeshe mahali huyo madamu ameenda.
Sawa sawa.
Ni kama unajua sasa hivi yenye anajua hivyo, hawezi kuwa na ile peace.
Okay.
Lazima unaona atakuwa na wasiwasi ni kutoka ametoka. Sijui ni kwa nini amefanya hivyo. Wacha tu niingie kwa gari tuende tumuone.
Okay, twende.
Wewe Samaritan, wacha tuende kwanza tushughulikie shughuli nyingine juu sasa tutang'ang'ana kufuata mtu mwenye hakuwa kwa agenda tuko nayo.
Songa.
Sababu sasa hatujui.
Wewe
Songa, songa, inuka.
Tunaenda wapi?
niambia nisonge huku hapana, hii songa.
Acha huyu jamaa tuonyeshe mahali tutapata huyo Liz. Inuka bana, unataka kunifinyia hapa?
Simama.
Hiyo kizungu yako unadhani ndio itakutetea hapa?
So sasa tuende wapi?
Nataka tuende tufuate huyo jamaa tuonyeshe, sababu nimechukua namba ile namba alikuwa anapiga nayo, alikuwa analipa nayo pikipiki. Akitudanganya nitapigia huyo jamaa niambie alimuweka wapi. Nikijua mahali amemweka sasa hiyo si ni sawa.
Acha kuvutavuta mkono unaniumiza.
Nakwambia wacha kunilalia, unaniambia nisivute mkono na ni wewe unanilalia. Unajua hata naweza vuta huyu ama naweza kukaza kukaza.
Ah, unaniumiza wewe.
Jamaa,
Na ujinga, wacheni upumbavu nyinyi.
Wewe jamaa,
hapana afande, hapana afande.
Geuza gari.
Kwani mmeleta kupigana hapa? Wacha tutakosana na nyinyi mbaya sana. Ni ujinga kabisa. Hebu geuza gari twende. Wewe nani?
ama nimalizie tu nyinyi hapa.
Tunaongea na wewe, unasikia?
Hapana, afande.
Hebu niambie huyo
Nimalizie tu nyinyi hapa.
Hapana afande, usituue afande.
madamu tunaongea na wewe, unasikia? Nataka uniambie mahali ameenda. Mimi tutakosana na usione kama tumekuja hapa mchezo. Tafadhali. Hatujakuja hapa mchezo kabisa. Sawa?
Afande, then nimekueleza mimi nimekuambia the only place I
Na ndo nataka uniambie, nisikize, wewe umekuwa unaongea pale pale kwa muda na mmeongea mpaka pesa zimepeanwa, wewe ndio huyo umelipa pikipiki. Huwezi kuwa hujui kitu unafanya. Wewe unataka kufikiria mimi ni mjinga sielewi kitu nakuuliza? Mimi sijui kitu nakuuliza, naongea upumbavu, si ndio? Wewe nataka uniambie venye ametoka hapa, wewe unajua kila kitu. Ndio umesema umeita huyo officer akuje pale ndio mmempatie pesa kwa sababu ya kufanya nini, kuwawekea security kwa mambo yenu. Wewe si unajua kila kitu, mpaka hata akitoka hivi unajua ni wapi ameenda. Panda hivi, si niliona akienda hivi.
Panda hivi.
Yeah, panda hivyo. Aishi ningepata huyo jamaa wa pikipiki saa hii, wacha nione venye tafanya. Huyo ndio anamjua, atatuonyesha mahali ameenda. Nyinyi fanya nyinyi ndio magaidi hapa, mnajua sana kila kitu mnafanya. Nyinyi ndio mna.
Afande, mimi si gaidi.
Na sasa nikuulize, mbona unakataa kuniambia kitu nakuuliza?
Afande, mimi si gaidi.
Mbona unataka kujifanya hujui?
Nimekueleza the only information aliniambia anaenda kwa beshte yake. That is it. Na mimi sijui ako na beshte wengi. Sasa mimi ndaanza kuambia ameenda kwa beshte fulani fulani fulani. Sijui.
Wewe ulikuwa unalipa pikipiki na hujui mtu pahali anaenda? Ulikuwa unalipa pikipiki bila kujua mahali anaenda?
Nimemlipia kwa sababu sijamlipia pikipiki kwa sababu anajua mahali ameenda. Nimemlipia pikipiki kwa sababu ni demu yangu. That is it.
Officer, unasikia kitu yenye huyo anaongea?
Sijamlipia pikipiki kwa sababu ati najua anaenda.
Officer, wewe unasikia kitu huyo ananiambia?
Yes sir. Hata hakuna kitu anasema ya maana hapa. We, hautaelezea mipango gani mko nayo?
Afande, mimi nimekueleza, mimi nimemlipia pikipiki ameenda huko. Hiyo ndio umetaka kujua. Tena mambo ya vitu zingine ni za nini? Mimi nimewaeleza, mimi hakuna kitu kingine na.
Wewe utasema ukweli wewe.
Hebu leta hiyo namba yake. Nipatie namba yake. Leta namba ya huyo demu yako. Si unasema ni demu yako, leta hiyo namba anatumia.
Hapana, hapana.
Hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta hii simu.
Hapana, simu ungepigia hata.
Wewe ukajifanya wewe ni mjanja kabisa, si ndio?
Afande, hata namba yake sikuangi nimesave kwa sababu si ati juu
Au kwangu umesave mnaongea aje na yeye? Wakati ametoka hivyo mnaongea. Unaona mimi ni mjinga sana, unafikiria mimi ni mjinga.
sisikize.
Nimezaliwa leo unaniambia ati ukwangi umesave. Ni demu yake na una namba yake.
Afande,
Wewe unampigianga aje simu?
afande, mimi si ati ni demu yangu kwa sababu nampenda, simpendi.
Hiyo sasa mambo ya kupendana si nyinyi ndio mnajua. Unaniambia mimi nataka nikutafutie bibi mwingine juu mpendi. Wewe unaniambia nini? Umpende usimpende mimi inanihusu. Afande huyu ananiambia hapendi kwa demu yake. Kwa nataka tumtafutie bibi.
Yeah.
Ananiambia hapendi. Kwa ulikuwa unataka aje na si nimekuona mkiwa na yeye pale.
Mostly we
Sasa juu mpendi unataka sisi tukutafutie bibi ama afande uko na msichana unataka kumpatia?
Wewe afande anatusumbua tu.
Juu anasema akampendi na walikuwa na yeye.
Sasa unajua mimi sijajua tunaenda aje, tuende kabisa.
Wewe enda, kama ungekuwa umepotea ningekwambia wewe twende hivyo. Huyo kijana ananiambia hapendi demu yake.
afande,
Sasa ulikuwa unataka tukutafutie mwingine ama?
anza kusema ukweli, unanipeleka wapi?
Kama upendi yeye pesa ni ya nini unatolea eh?
Okay, the only thing is ni vile tu simu yake ilikuwa inaisha moto. So haiwezi fanya chochote. In fact hata mkija kupiga hiyo simu hamtapata, itaingia. Hiyo simu haiwezi ingia.
Okay, kwa hivyo anajua haitaingia, si ndio? Kwa hivyo tuache juu tukipiga haitaingia.
There's no need.
Okay.
Acha nikwambie usijifanye ujuaji na niye mambo yote unafanya sisi tulipitia tunajua. Wewe usione kama ati wewe ni mjanja kutuliko. Hiyo ujanja yako ni kidogo sana, acha nikwambie. Unajua unaongea hapo hujafika station, utatuambia kila kitu.
Kama wewe ni mjanja ungekuwa hapa.
Utatuambia kila kitu leo. Hai.
Afande, surely si mniachilie tu mimi niende.
Tukuachilie uende wapi na tumekushika? Wewe si ni suspect, umeshikwa. Unataka tukuachilie? Tukuachilie na tumekupata wewe tu expert tosha tumekuona. Hata si kwamba ati tumeambiwa, tumekuona sisi wenyewe.
Acha kuvuta mkono, unafanya pingu yangu ikazike. Acha kuvuta mkono.
Sema mpendi, unasikia ofisa huyo venye anaongea ujinga.
Kwani unajifanya hujai fungwa pingu?
Osha igongwa.
Nigongwa na nani? Wewe unadhani wewe?
Ama ni wakaze tu nyinyi wawili ndio muache kubishana.
Hapana afande. Huyu anavuta pingu, anafanya nini kazi alafu ananiuliza kama nishaigongwa. Wewe unadhani ati wewe hujui venye unaongea wewe. Ati kama nishaigongwa. Nani ananigonga? Ni wewe unanigonga. Usione ati ofisa akinigonga ati wewe unaweza nigonga. Wewe, mimi sijatoka university juzi, mtoto unakuja hapa unaongea kizungu kizungu. Unatetea nani kizungu?
We, hii kelele imekuwa too much bana.
Wewe, hiyo kizungu yako utarudisha university.
Endelea tu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show.